Naitwa Masesa Rwanda, ni mratibu wa dawati la uwezeshaji wananchi kiuchumi manispaa ya Kigamboni. Leo hii tuko hapa kata ya Kibada kwa ajili ya mwendelezo wa kampeni ya Mwanamke ni Gesi ambayo inadhaminiwa na Taifa Gesi. Hii ni programu ambayo iliandaliwa na Taifa Gesi kwa lengo la kumkomboa na kumwezesha mwanamke kiuchumi kupitia majiko yao ya Taifa Gesi ambayo yako kwenye promotion. Kwa hiyo wanawake wa Kigamboni wamepata fursa ya kupata majiko haya. Leo hii tuko hapa Kibada ambapo wanawake zaidi ya 43 watapata majiko hayo kwa gharama ya nafuu zaidi. Utaratibu wa kupata majiko hayo yako hivi. Kuna mitungi mikubwa na mitungi midogo ambayo inaenda pamoja na jiko. Ukipata mtungi mkubwa na jiko, gharama yake ni 165,000. Mwanamke anakopeshwa, lakini analipia shilingi 75 cash, alafu ataendelea kulipa kwa kila siku kwa mtungi mkubwa na jiko shilingi 3,000 3,000 kwa kipindi cha mwezi mmoja. Kwa hiyo mwisho wa siku unakuwa umepata jiko na mtungi kwa 165,000 mkopo, ambayo hii ni gharama ya chini kabisa, na lengo ni kumwezesha kila mwanamke katika manispaa ya Kigamboni kuweza kutumia gesi katika kurahisisha shughuli zake za kiuchumi, lakini pia katika suala zima la utunzaji mazingira. Tukienda kwenye fursa ya mtungi mdogo, unapata mtungi mdogo ambao uko complete na gesi yake na bana na kitako cha kupikia kwa shilingi 10,000 tu. Utaona ni jinsi gani mwanamke huyu amepewa urahisi wa kutumia gesi Kigamboni. Kwa hiyo atapewa mtungi complete pamoja na gesi na bana pamoja na kitako cha kupikia kwa shilingi 10,000 tu. Baada ya hapo mwanamke huyo atapaswa kulipa shilingi 1,000 ndani ya siku 30. Mwisho wa siku anakuwa amepata mtungi mdogo complete na kitako na bana kwa shilingi 40,000. Mpaka sasa tumeshafanya zoezi hili na kampeni hii na Taifa Gesi kwa kata zisizopungua 5, na hii inaenda kuwa ya 6 sasa. Kata ambazo zimenufaika na programu hii ya Mwanamke ni Gesi kupitia Taifa Gesi, kata ya kwanza ni Pemba Mnazi ambapo huko zaidi ya majiko 270 yalitoka na wanawake waliweza kuwezeshwa kiuchumi kupitia majiko hayo. Kata ya Somangila, kata ya Kibada, kata ya Tungi, kata ya Kigamboni na leo hii tuko hapa Kibada. Kwa hiyo utaona ni jinsi gani hii fursa tumeweza kuipata Kigamboni, na tunazidi kuwashukuru sana Taifa Gesi kwa kampeni hii, na lengo bado itaendelea kwa kata zote zilizobakia. Tumebakiza kata ya Vijibweni, kata ya Kisarawe tu pamoja na Mji Mwema. Asante.